Back in the country, the Turkana and Pokot communities have now pledged to bury the hatchet and stop further hostilities in a bid to create harmony in the Kerio Triangle. Leaders from the two communities, as well as others from the larger Rift Valley region, vowed to end cattle rustling that has been the cause of animosity between the two neighbors in the North Rift. Elvis Kosgei attended the peace meeting and filed the following report.
Show of solidarity, the peace meeting brought together leaders from the three warring communities. They included the chairman of the Council of Governors, Josphat Nanok, West Pokot County Chief John Lonyangapuo, and Chairman North Rift Economic Bloc Jackson Mandago. In total, 6 governors from the North Rift counties attended the meeting held at Kainuk area.
Ukipewa majina namna hii, fuata hao wezi waondoe. Pia sisi katika North Rift tunataka tufanye biashara, tunataka tulime mashamba, tunataka mafuta na gold na zile zingine ziende sokoni zitufaidishe.
Amani mbele, wizi nyuma. Amani mbele, uchokozi nyuma. Amani mbele, unyang'anyi nyuma. Sitarudi, sitarudi. Si muime nyuma yangu.
Hatutaki kuachwa nyuma na Kenya ile ingine kwa sababu ya mitindo ya zamani ambayo itatupeleka mbele. Nyinyi watu ya Turkana na Pokot na Elgeyo Marakwet na Baringo, mumebarikiwa, mko na mafuta. Watoto wenu watasoma lini ili wakati mafuta itatolewa watafanya kazi kwa kampuni za mafuta kama tutaendelea kuuana?
The leaders have pledged to work together.
Kama hata ni lazima uibe. Nimesema kama ni lazima ni shetani, usiue mtu. Hiyo ndio kitu nimesema.
Ombeni loan ili mpate kununua, nunua hiyo ng'ombe kwa bei mzuri, enda uzia huko mzuri ama namna gani? Yes, badala kunyang'anyana.
The area has in the recent past witnessed heavy fighting between local communities, often leading to deaths. Elvis Kosgei, KTN News, Turkana County.